This is special for you.
Asante sana kwa kuwa karibu na Special 4U TV. Jina langu Jackspecial, kama kawaida kukusogezea habari zote ambazo zinakuwa zimesambaa. Watu wengi nadhani tumesikia kuhusiana na Pandora Papers na watu wakashindwa kuelewa nini maana ya Pandora Papers, na wengi wametamani sana kujifunza kujua. Hasa kupitia hapa Special 4U TV, nataka nianze kwanza Pandora Papers ni nini na kuhusu mali ya siri ya familia ya rais wa Kenya kufichuliwa ama kuwa miongoni mwa Pandora Papers. Kunani? Pandora Papers ni uvujaji wa nyaraka karibu milioni 12 ambazo zinafichua utajiri uliofichwa kuepukana na ushuru na wakati mwingine utakatishaji fedha unaofanywa na baadhi ya matajiri na wenye nguvu ulimwenguni. Zaidi ya waandishi wa habari 600 katika nchi 117 wamekuwa wakitafiti kwa vyanzo 14 kwa miezi, wakipata taarifa ambazo zinachapishwa wiki hii. Jumuiya ya Kimataifa ya Wanahabari wa Upelelezi ICIJ huko Washington DC ilizipata data hizo ambazo imekuwa ikifanya kazi na mashirika zaidi ya 140 ya habari kwenye uchunguzi wake mkubwa zaidi ulimwenguni. Baadhi ya vyombo vya habari vikubwa ikiwemo BBC, Panorama na Guardian wameongoza uchunguzi nchini Uingereza. Je, ni mambo gani ambayo yamebainika ndani ya Pandora Papers? Pandora Papers inahusisha nyaraka milioni 6.4 katika picha milioni 3, zaidi ya barua pepe milioni 1 na zilizokuwa kwenye majedwali karibu nusu milioni. Taarifa mpaka sasa zinahusisha matumizi ya pound milioni 70 ya mfalme wa Jordan kwenye mali nchini Uingereza na Marekani kupitia kampuni zinazomilikiwa kwa siri. Uhusika wa siri wa familia inayoongoza Azerbaijan katika mikataba ya mali nchini Uingereza yenye thamani ya zaidi ya pound milioni 40. Kushindwa kwa waziri mkuu wa Czech kutangaza kampuni ya uwekezaji ya nje inayotumika kununua majengo mawili ya Kifaransa kwa pound milioni 12. Jinsi familia ya rais wa Kenya Uhuru Kenyatta inavyomiliki kwa siri mtandao wa kampuni za nchi zenye nafuu ya ushuru kwa miongo kadhaa. Nyaraka hizo zinafichua jinsi watu wengine wenye nguvu zaidi ulimwenguni pamoja na wanasiasa zaidi ya 330 kutoka nchi 90 wanavyotumia kampuni za siri za pwani kuficha utajiri wao. Lakshmi Kumar kutoka shirika la Think Tank la Marekani alielezea kuwa watu hawa wana uwezo wa kuingiza pesa, kuzinyonya na kuzificha, mara nyingi kupitia kampuni za siri kuficha utajiri wao. Hivi ndivyo ukubwa wa Pandora Papers ulivyovuja. Vyanzo ni 14, lakini mafaili yaliyopatikana ni milioni 11,903,676 na data ambayo ilihifadhiwa sehemu ni 2.94 terabyte. How do the file break down? Na kama unavyoona hapa kuna documents milioni 6,406,119, images milioni 2,937,513, emails milioni 1,205,716, lakini kuna spreadsheets 467,405, lakini kuna baadhi ambayo hayajulikani ni 886,923. How does Pandora compares with previous leaks? Kutokana na baadhi, unajua hii Pandora ni ambayo imetoka Jumapili ya tarehe 4, lakini kuna baadhi ya vyanzo vingine pia viliwahi kutoa taarifa kama hizi hapa kwa miaka ambayo imepita. Mwaka 2013 ilitoka, 2016 ikatoka na 2017 ilitoka, kwa sababu ukiangalia hapa offshore leaks ilikuwa ni 2013 ambayo ilikuwa data zilijaa kwa ukubwa wa GB 260 ambao yalikuwepo mafaili milioni 2.5, lakini Panama Papers ya 2016 data zilikuwa terabyte 2.6, alafu mafaili yalikuwa milioni 11.5, lakini Paradise Papers ilikuwa ni 2017 ambapo ilikuwa ni 1.4 terabyte ambapo data zilikuwa milioni 13.4, lakini sasa hivi ni Pandora Papers ambayo ni 2021. Data imekuwa ni 2.94 terabytes ambayo data ni milioni 11.9. Na terabyte kuna gigabyte na terabyte. Terabyte ni sawasawa na GB. GB ni gigabyte ama gigabyte ama gigabyte kwa wale, itategemea vile utakavyoitamka, lakini ya ukiwa na terabyte ni sawasawa na gigabyte 1000, yani GB 1000 ni sawasawa na terabyte 1. Kwa hiyo ukiona terabyte 2 ni GB 2000, ambapo MB 1000 ni sawasawa na GB 1, MB megabyte I mean. Ukisikia megabyte 1000 ama MB 1000 ni sawasawa na GB 1. Ukisikia GB 1000 ni sawasawa na terabyte 1. So hivyo ndivyo nimevyokujuza. Acha tuendelee na story ambayo ya Pandora, watu wafahamu vizuri Pandora ni nini. Nini maana ya kampuni zilizofunguliwa katika maeneo yenye nafuu ya kodi? Hapo ndipo watu wanataka kujua. Hiyo ni offshore, ambayo hiyo ilikuwa ni ya mwaka 2013. Mafaili yalikuwa ni 2.5 millions, ambayo GB zilikuwa ni 260. Sasa ilikuwa ni hivi, Pandora Papers zinafichua mitandao tata ya kampuni ambazo ziko nje ya mipaka ambayo mara nyingi hutumika kuficha umiliki wa pesa na mali. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa na mali nchini Uingereza lakini anamiliki kupitia mlolongo wa kampuni zilizo katika nchi nyingine au kampuni zilizofunguliwa katika maeneo yenye nafuu ya kodi. Nchi ambazo kuna nafuu ya ushuru zina sifa zifuatazo: ni rahisi kuanzisha makampuni, kuna sheria ambazo huwa vigumu kubaini wamiliki wa makampuni, kuna kodi ndogo au hakuna kabisa kodi. Mara nyingi maeneo haya huitwa mahali penye nafuu ya ushuru au mamlaka ya siri. Hakuna orodha dhahiri ya maeneo yaliyo na nafuu ya ushuru, lakini maeneo maarufu zaidi ni pamoja na maeneo ya ng'ambo ya Uingereza kama vile visiwa vya Cayman na visiwa vya British Virgin na pia nchi kama Uswizi na Singapore. Je, ni haramu kutumia nchi zenye nafuu ya kodi? Maana sometimes watu wanajiuliza kwani kuna tatizo gani ama kwa nini watu wanazungumzia sana hiyo kuhusiana na watu kwenda kuwekeza sehemu nyingine. Mianya katika sheria inaruhusu watu kisheria kuepuka kulipa ushuru kwa kuhamisha pesa zao au kuanzisha kampuni katika maeneo hayo, lakini mara nyingi huonekana kinyume cha maadili. The UK government says tax avoidance involves operating within the letter but not the spirit of the law. Pia kuna sababu kadhaa halali ambazo watu wanaweza kutaka kushikilia pesa na mali katika nchi tofauti kama vile ulinzi dhidi ya kwa mashambulio ya jinai au kujilinda dhidi ya serikali zilizo imara. Ingawa kuwa na mali za siri katika maeneo hayo sio haramu, kutumia mtandao tata wa kampuni za siri kuzungusha pesa na mali ndiyo njia nzuri ya kuficha mapato ya uhalifu. Kumekuwa na wito mara kwa mara kwa wanasiasa kufanya iwe vigumu kukwepa ushuru au kuficha mali, haswa kufuatia uvujaji wa hapo awali kama vile nyaraka za Panama. Lakini Bwana Raila alisema nyaraka za Pandora zinaonyesha kuwa watu ambao wanaweza kumaliza usiri katika nchi zenye nafuu ya kodi nao wanafaidika nayo, kwa hivyo hakuna motisha kwao kuimaliza. Ni namna gani ilivyo rahisi kuficha fedha kwenye maeneo yaliyo na nafuu ya ushuru? Unachotakiwa kufanya ni kuanzisha kampuni katika moja ya nchi yenye kiasi kikubwa cha usiri. Kampuni hiyo itabaki kuwa jina pekee bila ofisi au wafanyakazi. Ni gharama hata hivyo. Kampuni za wataalamu hulipwa kuanzisha na kuendesha kampuni za hizo kwa niaba yao. Kampuni hizo zinaweza kutoa anwani na majina ya wakurugenzi waliolipwa, kwa hivyo haiwezi kufichua anayemiliki biashara hiyo. Ni kiasi gani cha fedha hufichwa? Haiwezekani kusema kwa kweli, lakini makadirio yameanzia dola trilioni 5.6 hadi dola trilioni 32 kulingana na ICIJ.
Shirika la Fedha Duniani limesema matumizi maeneo yenye nafuu ya ushuru hugharimu serikali ulimwenguni hadi dola bilioni 600 kwa ushuru unaopotea kila mwaka. B Kumar alisema ni mbaya kwa jamii yote. Uwezo wa kuficha pesa una athari ya moja kwa moja katika maisha yao. Inaathiri elimu ya watoto, huduma za afya na makazi yao, yani makazi ya jamii ile ambayo inakuzunguka wewe popote pale ulipo. Kutokana na kuficha kwa fedha hizo, ina maana watu wanakuwa wanaathirika. Nadhani watu sijui kama wameelewa, lakini wacha nimalizie hapa kidogo, alafu nije nikufahamishe zaidi kwa undani pia. Je, Uingereza inafanya nini? Maana Uingereza ni baadhi ya watu wengi wametajwa wanaenda kuficha pesa huko, wengine wanatoa hapo wanaenda kuanzisha, kwa sababu pound ukiangalia ni pesa kubwa, inaenda kuanzishwa sehemu nyingine. Uingereza imekosolewa kwa kuruhusu mali kumilikiwa na kampuni zisizojulikana nje ya nchi. Serikali ilichapisha rasimu ya sheria mnamo mwaka 2018 ambayo itahitaji wamiliki wa mali ya Uingereza kutangazwa, lakini bado inasubiri kuwasilishwa kwa wabunge. Ripoti ya bunge ya 2019 ilisema mfumo wa Uingereza unavutia watu kama watakatishaji fedha ambao wanaweza kutaka kutumia mali kuficha pesa haramu. Ilisema uchunguzi wa jinai mara nyingi unazuiliwa kwa sababu polisi hawawezi kuona nani mwishowe anamiliki mali. Hivi karibuni serikali iliongeza hatari ya utakatishaji fedha kutoka viwango vya kati hadi vya juu. Inasema inakabiliana vikali na vitendo vya utakatishaji fedha na sheria kali na ufuatiliaji wa sheria, na kwamba itaanzisha rejista ya kampuni za nje zinazomiliki mali ya Uingereza wakati wa bunge utakaporuhusu. Nadhani watu wengi wanajiuliza kwa nini tumezungumzia sana sana kuhusiana na Uingereza. Unajua watu wengi sana wanakimbilia kuhifadhi pesa zao na mali zao Uingereza kwa sababu mfumo wa kodi unaruhusu, uko chini kuliko sehemu yoyote. Yani amini, raia wa Uingereza wanalipishwa kodi kidogo na wengine hata walipishwi. Nda kama unavyosikia kuna baadhi ya visiwa ambavyo wanakwenda kuhifadhi pesa zao huko, au watu matajiri. Sasa watu wanalalamika kwa nini watu wanawafichua hao pesa kama ni zao. Watu wanawafichua hao kwa sababu wanaacha kuwekeza kwao ili kuweza kulipa kodi. Huku wanawekeza biashara ndogo, wanalipa kodi kidogo ili waonekane wanafanya biashara ndogo ndogo, lakini wameenda kuficha pesa zao nje ya nchi, yani mbali huko, ili waweze kulipa pesa kidogo, na huko hawatambuliki kama wao, wanatambulika kama raia wa huko. Yani wanaenda kurejista huko kwa kutumia majina ya watu wengine ambao wapo huko na wanawapa CEO, lakini kumbe wale ma CEO ni ma CEO vivuli tu, hawana chochote. Wenye mali ni watu ambao wamejificha nchi mbalimbali, viongozi pamoja na watu mashuhuri kutoka nchi mbalimbali. Ndio sababu mimi sitaki kuingia sana, lakini nimechokuletea ni kuhusiana na hiyo Pandora Papers ili uweze kujua ni nini. Nilitaka kukuelezea tu maana ya Pandora Papers, na now you know. Kupitia Special 4 U TV, share na wenzako, like, comment, nitakushukuru sana. Nasema asante. Jina langu Jackspecial_1 katika ukurasa wa Instagram, TikTok natumia Jackspecial_.
Ninakushukuru sana kwa wewe ambaye umetazama video hii hapa mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia hii clip, lakini nasema ni asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe, na kwa wewe ambaye huja subscribe, touch hiyo alama nyekundu hapo chini utakuwa umesubscribe. Lengo la mimi kuonekana hapa ni kukujuza kwamba kuna namba ya simu ambayo unaitazama hapo, lakini pia kuna namba ya simu kwenye description ili uweze kuadvertise, kutangaza katika channel yetu. Kama unataka kutangaza hapa, jinsi gani unaweza kutangaza, kuna namba ya simu na email address ni hii hapo ambayo unaitazama, lakini ipo pia kwenye description. Katika ukurasa wa Instagram najulikana kama Jackspecial_1, lakini Facebook najulikana kama Nei, yani Naijua Afrika Yangu. Ukisearch tu kwa kutumia Special 4 U TV, basi hapo utaweza kupata kile ambacho unakihitaji ambacho ni page ya Nei. Lakini katika ukurasa wa Twitter natumia JMBASHA_. So hayo yote ni yale ambayo unaweza kuyapata kupitia hapa hapa, kupitia mimi ambaye najulikana kama Jack Special. Nakushukuru sana sana, nasema ni asante sana. Hadi wakati mwingine, mtu wangu, usisahau kusubscribe, nachokuomba sana kushare, kulike na kucomment. Hadi wakati mwingine, asante.